Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Miundombinu Dr. Sigalla pamoja na wabunge wa kamati hiyo, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa na wafanyakazi wa TANROADS na ndugu wananchi, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa tukiwa wazima. Aidha, napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Dr. Jim Yong Kim, Rais wa Benki ya Dunia. Leo tulipokutana naye akaniambia mimi nimezaliwa mwaka 59 na yeye akaniambia amezaliwa mwaka 59, lakini mimi namzidi kidogo, angalau mwezi mmoja katikati. Alipojikoki hapo nikasema sasa nitakayokuwa nakueleza ni lazima nikubalie, kwa sababu angalau nilitangulia kuona jua, na yeye akawa amekubali. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Dr. Jim Yong Kim kwanza kwa kukubali kuwa rafiki wa Watanzania. Yeye ni mtu muhimu sana, si kwa Tanzania tu bali duniani. Huyu ni rais wa Benki ya Dunia. Kwa hiyo duniani kote wanamtegemea yeye. Marekani wakitaka hela wanakwenda kwake. Japani wakitaka hela wanakwenda kwake. Nchi za Ulaya zikitaka hela zinaenda kwake. Sasa kwa mtu mkubwa wa namna hii duniani kuamua kufunga safari kuja Tanzania kwa mara ya kwanza ni kitendo kikubwa cha kumpongeza sana, na kwamba ana mapenzi makubwa sana na Tanzania. Na ndiyo maana tunasema Jim Yong Kim ni rafiki wa kweli wa Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Dokta. Lakini ndugu zangu, kwa wana Dar es Salaam na Watanzania, hii ni nafasi ya pekee sana. Mara nyingi Waswahili tuna msemo, mgeni akija mwenyeji apone. Mheshimiwa Dr. Kim amekuja na nataka niwaeleze ukweli, tumepona kweli kweli. Moja ya kero kubwa kwenye jiji letu la Dar es Salaam lenye wakazi zaidi ya milioni 5, ambapo zaidi ya 10% ya Watanzania wanakaa Dar es Salaam, ni swala la msongamano wa magari barabarani. Kwa kutambua kero hii, mtakumbuka wakati wa kampeni chama changu tuliahidi serikali ya awamu ya 5 itaendeleza jitihada zilizoanzishwa na serikali zilizotangulia katika kushughulikia kero hiyo. Nafurahi utekelezaji wa ahadi yangu na ahadi ya chama changu unaendelea vizuri. Tayari mambo mengi yamefanyika. Mara tu baada ya kuingia madarakani, tulijenga barabara ya kilomita 4.3 kutoka Moroko hadi Mwenge kwenye kutumia fedha zilizopangwa kugharamia sherehe za uhuru. Tumekuwa na tabia ya kupenda sherehe sana. Nakumbuka nilipokata zile fedha kwamba mwaka huu hatutasherehekea sherehe ya uhuru, bali hizo fedha ziende kwenye barabara, watu wengine walinishangaa. Anasema ehe, tumepata rais kweli, mpaka anakata sherehe za uhuru. Lakini nina uhakika sasa hivi wananchi wa Dar es Salaam wataungana na mimi kwamba nilifanya vizuri kuzikata hizo sherehe, tukaacha kusherehekea na tukaenda kutengeneza barabara, kwa sababu ile barabara nayo imepunguza msongamano. Aidha, mwaka jana mwezi Aprili Tuliweka jiwe la msingi la barabara ya juu flyover pale Tazara, pia kukuzindua daraja la Nyerere maarufu kama daraja la Kigamboni. Miradi hii nayo kwa vyovyote vile itapunguza swala la msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Kama hiyo haitoshi, tarehe 25 mwezi Januari mwaka huu tulifanya uzinduzi wa mradi wa usafiri wa mwendokasi awamu ya kwanza. Mradi huu umehusisha ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 20.9 kutoka Kivukoni kwenda Kimara, Moroko na Gerezani. Tayari tumeanza kuona manufaa ya mradi huo ambayo mengine yameelezwa na mtendaji wa TANROADS pamoja na waziri muhusika wa barabara. Hivi sasa watu wanatumia wastani wa dakika 40 hadi 45 kutoka Kivukoni hadi Kimara, wakati wa awali walikuwa wakitumia masaa 2 hadi 3. Aidha, barabara ya Dar es Salaam Bagamoyo hadi Msata nayo imekamilika. Kwa hiyo mabasi, malori hayatalazimika kupita Ubungo kwa sababu nayo sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kuifungua, nayo itasaidia kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Swala la kuhamia Dodoma nalo litasaidia kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam, kwa sababu hadi sasa hivi zaidi ya wafanyakazi 3,000 wameshahamia Dodoma. Ukijumlisha hao wafanyakazi na wale wanaokaa nao na familia zao na magari yao, hii nayo itakuwa ni fursa pekee ya kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kwa sasa hivi tumeanza kujenga station ya ICD pale Ruvu, ambapo mizigo inayotoka bandarini itakuwa inasafirishwa moja kwa moja mpaka Ruvu. Alafu magari yanayochukua mizigo kwenda maeneo mbalimbali ya Tanzania pamoja na kwenda kwenye nchi zingine zinazotuzunguka Zambia, Malawi, Burundi, DRC, Rwanda hadi Uganda na Kenya, mizigo yao watakuwa wanachukulia pale Ruvu. Na kwa bahati nzuri Benki ya Dunia wametukubali kutupa karibu dola milioni 300 ambazo zitasaidia kufanya rehabilitation, yani matengenezo ya reli ya kutoka bandarini kwenda pale Ruvu, na hii nayo itapunguza msongamano kwa sababu magari makubwa makubwa hayataruhusiwa kuja katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kwa sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kujenga kilomita zaidi ya 120 kutoka Dar es Salaam kwenda Chalinze kwa barabara itakayokuwa na njia 6 na ambayo itajengwa kwa njia ya PPP kwa kuinvolve private katika ujenzi huo, hata kwa njia ya BOT au kwa njia ya build, operate and transfer, build, operate, own and transfer. Transaction advisor ameshamaliza kazi zake, design na feasibility study zote zimeshamalizika. Tuko kwenye mchakato wa hatua za mwisho ili barabara hii nayo ya njia 6 iweze kuanza kujengwa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Dar es Salaam, swala la msongamano, miradi hii yote itakapokamilika tutakuwa tumepumua vya kutosha. Licha ya mafanikio yaliyopatikana katika awamu ya kwanza wa mradi wa mwendokasi, mtakubaliana na mimi kuwa mradi huo unakabiliwa na tatizo kubwa hapa Ubungo. Kama mnavyofahamu, hapa Ubungo ndiyo lango kuu la usafiri wa barabara kwa nchi yetu. Magari mengi ya kwenda na kutoka mikoani pamoja na nchi jirani hupitia hapa, hivyo husababisha msongamano mkubwa sana wa magari katika eneo hili. Hata magari ya mwendokasi nayo yakifika hapa yanakwama, kwa sababu ni lazima yasubiri taa za barabarani kuruhusu. Ni kutokana na kero hiyo, Mtakumbuka kuwa siku za uzinduzi wa usafiri wa mwendokasi tukiwa pamoja na makamu wa rais wa Benki ya Dunia kwa kanda ya Afrika Dr. Mukta Diop, nilihimiza ukamilishaji wa majadiliano kuhusu ujenzi wa barabara za juu, yani interchange hapa Ubungo. Na furahi leo baada ya kama miezi miwili tu kupita, tupo hapa kusaini mkataba wa mkopo na kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Nimefarijika sana, na ndiyo maana napenda niwashukuru sana Benki ya Dunia na nimshukuru sana Rais wa Benki ya Dunia kwa kukubali kwake kuidhinisha mradi huu na yeye mwenyewe kuja kushiriki katika kuweka jiwe la msingi. Maelezo yametolewa. Mradi huu utakuwa na ghorofa tatu. Kwa hiyo kuna magari yatapita ground floor, magari yatapita ghorofa ya kwanza, yatapita ghorofa ya pili, yatapita mengine kule juu kabisa. Kwa hiyo madereva ambao hawajui kuendesha kule juu itabidi wapewe haya magari wawasaidie watu wengine wa kuwaendeshea. Lakini pia ukikosea njia uliokuwa unatakiwa kwenda ukapita kwenye barabara nyingine, unaweza ukajikuta umefika Mwenge wakati ulikuwa unaenda Buguruni. Kwa hiyo haya ndiyo maendeleo. Na interchange hii itakapokamilika itatoa sura ya pekee kwa Dar es Salaam. Itatoa sura ya pekee kwa Dar es Salaam. Kwa mfano, barabara ya Sam Nujoma kwenda Buguruni karibu kilomita 1 hapa juu inapita juu, wengine wanapita chini, wengine wanapita juu. Haya ni maendeleo ya pekee, na ndiyo maana mimi ndugu zangu, kwa niaba yenu ninamshukuru sana Rais wa Benki ya Dunia Dr. Jim Yong Kim pamoja na watumishi wote wa Benki ya Dunia waliohakikisha mradi huu unakamilika. Na kwa niaba yenu napenda tumpongeze sana rais hapa, hata kwa makofi mengi sana, ili naye ajue kabisa kwamba sisi tunajua kushukuru. Ndugu zangu, napenda pia nimshukuru sana Mama Bera Bed ambaye ni country representative wa Benki ya Dunia katika nchi ya Tanzania, Burundi na nchi zingine zinazotuzunguka. Mama huyu amesimamia kazi vizuri. Naomba Mama Bera, please Mama Bera, stand up so that. Nimempigia debe sana kwa rais wa Benki ya Dunia kwamba hata kama kuna nafasi kule za kutoa promotion, basi amwangalie huyu ampe promotion, lakini promotion ile lazima ihusishe pia Tanzania, au anaendelea kuifanizia kazi. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, mradi huu wa interchange hapa Ubungo ni mkubwa na wa aina yake katika nchi yetu. Nafikiri utakuwa wa kwanza katika nchi yetu. Utahusisha ujenzi wa barabara za juu za ghorofa 3 na utakapokamilika unatarajiwa kuondoa kabisa kero ya msongamano wa magari katika eneo hili. Magari kutoka njia zote nne yatapita hapa bila kusimama, na hivyo kurahisisha sio tu huduma ya usafiri wa mwendokasi bali kwa watumiaji wote wa barabara katika eneo hili. Sambamba na hilo, mradi huu utaboresha mandhari ya jiji letu la Dar es Salaam ambalo ni miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi barani ya Afrika. Kwa sababu hiyo ndiyo maana naishukuru sana Benki ya Dunia. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 188.71. Kati ya fedha hizo, Benki ya Dunia itatoa takriban shilingi bilioni 186.725 kwa ajili ya usanifu, usimamizi na ujenzi wa mradi. Serikali imetoa shilingi bilioni 1.985